This is Host Zadi Zefania Lucas.
Kanisa likisimama ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele daima.
Leo unajua kuna watu huwa wanajifungia baraka wao wenyewe, yaani wanajifungia baraka kwa mikono yao wao wenyewe, kwa tamaa zao wao wenyewe, kwa akili zao wao wenyewe. Hebu fikiria, mtu unatoa mimba, unategemea nini? Unatoa mimba unategemea nini? Unatoa mimba, aya, unatoa mimba, unajua Mungu amekupangia watoto wangapi? Mungu amekupangia watoto wangapi? Yaani unatoa mimba tu kwa starehe zako tu, kwa tamaa zako, yaani wewe mwenyewe ulifanya wewe mwenyewe. Kama ulikuwa hutaki kupata mtoto, kwa nini ulifanya sasa? Unafanya kitu cha kukupatia mtoto alafu unatoa mimba. Unamaanisha nini? Eh? Unamaanisha nini? Alafu baadaye unaanza kusumbua, yeye nataka mtoto, nataka mtoto. Wewe kama si umetoa? Yaani unamsumbua Mungu akupe tena mtoto wakati alikupatia ukamtoa. Akupe tena umtoe mwingine. Mimi nipate mtoto. Si ulimtoa? Hivi unaposikia kwamba kuna mtu alipewa talanta moja akaificha alafu akaja akanyang'anywa, unawaza nini? Unahisi ni kwa nini alinyang'anywa? Kwa sababu kila alichopewa alishindwa kukitunza, alishindwa kukifanyia matumizi yaliyo bora, yani kilimzidi, akashindwa kuzalisha. Sasa angepewaje kingine ikiwa hana uwezo? Sasa wewe umetoa mimba, unategemea tena Mungu akupe mwingine, akupe mtoto tena ukamtoe, umuue? Eh? Yaani Mungu akupe mwingine umuue tena? Unamsumbua tu Mungu. Tena ukome, yani ukome kumsumbua Mungu wetu, ukome kabisa. Ukome na maujinga yako. Wewe msumbua tu Mungu, amekaa kwenye kiti chake cha enzi huko, unaanza kumlilia akupe mtoto, akupe mtoto, sasa alikupa ukamtoa. Leo ukome leo, tena ukome kumsumbua Mungu wetu. Unatoa toa mimba, unajua Mungu alikuwa amekupangia watoto wangapi? Au unatoa mimba kama walikuwa ni watoto wawili na Mungu amekupangia watoto wawili, mwatoa sasa wote. Alafu unataka nini sasa? Anza kumsumbua sumbua Mungu wetu hapo kwenye kiti chake cha enzi, anaacha kufikiria vitu vingine ambavyo ni vya muhimu zaidi, aanze tena kukuwaza wewe sasa. Una mtu mengine bana. Yaani unatoa mimba unafikiria nini? Ayo unamtoa mtoto sasa. Unajua huyo mtoto uliyomtoa angekuwa nani? Je, kama huyo uliyemtoa sasa ndio mtu ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kusaidia wewe kwenye maisha yako, ndio mtu mwenye akili kwenye familia yako, kwa watoto wako wote umemtoa. Imebaki sasa yale mavifura mbute yale, mavichwa panzi. Unatoa toa mimba tu bila hata kufikiria, alafu unaanza kulalamika baadaye. Wewe hili ni ukome kumsumbua Mungu wetu. Mwache Mungu wetu atulie, afanye vitu vyenye akili, vitu vya maana. Mimi ni Host Zedi Zefania Lucas, nikutakie wakati mwema.